Cha Mungu, kichwa cha maarifa na bahari ya hikma kimetutoka mnamo tarehe 3 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Ni kifo cha almarhum Alsheikh Ramadhan bin Rajab, Allah amuwie radhi. Sheikh Ramadhan bin Rajabu alizaliwa mnamo tarehe 10 ya mwezi wa 5 mwaka 1982 kwa kalenda ya Kizungu miladia, akiwa ni mtoto wa sita katika familia yenye jumla ya watoto nane katika kijiji cha Pongwe, kata ya Mbwei, wilayani Lushoto, mkoa wa Tanga, Tanzania. Sheikh Ramadhani bin Rajabu alikuwa ni mwema, mcha Mungu, lakini alikuwa ni mwenye hikma na mwenye maarifa ya kufutu masala mbalimbali. Alikuwa ni kimbilio la kila mwenye kutaka ilmu katika ukanda huu wa Usambara, lakini pia maeneo mbalimbali ya nje na Usambara, Tanzania na nje ya Tanzania. Sheikh Ramadhan bin Rajabu alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mbwei mnamo mwaka 1990 na kuhitimisha masomo hayo mnamo mwaka 1996. Baada ya kumaliza masomo yake ya msingi hakuendelea tena na masomo ya shule, bali alijikita zaidi katika masomo ya dini. Baada ya kuhitimu elimu ya msingi alianza masomo yake ya elimu ya dini ya Kiislamu kwa kupitia kwa mashekhe mbalimbali, madrasa na vyuo mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Sheikh Ramadhan bin Rajabu alianza kusoma elimu yake kupitia kwa ndimi ya Sheikh Nurdin bin Rajabu huko Pongwe Mbwei alikozaliwa. Baadaye alijiunga na madrasa ya Majengo iliyopo katika wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Na baadaye Sheikh Ramadhani bin Rajabu alijiunga na Madrasatu Ashadhiria Aliyeshurutia iliyopo Mgombezi Korogwe mkoa wa Tanga, ambapo huko alijifunza maalumati mbalimbali. Baada ya kukaa kwa muda katika madrasa ya Mgombezi, baadaye uongozi wa Mgombezi ulimpeleka katika Almadrasatu Riyadha Alislamia iliyopo huko kisiwani Amu, Mombasa, Kenya. Sheikh Ramadhan bin Rajabu aliyetumikia elimu tokea ujana wake, tokea utoto wake, tokea utu uzima wake. Hakika ameingia katika ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kuwa miongoni mwa watu watakaokuwa katika vivuli vya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa ni kivuli chake ni wale ambao waliotumia umri wao wote katika masuala ya kidini. Hivyo ndivyo alikuwa Sheikh Ramadhani bin Rajabu. Sheikh Ramadhani bin Rajabu mara tu baada ya kumaliza na kuhitimu masomo yake katika madarasa Riyadha, alirudi nyumbani Lushoto na huko akawa ameshikilia madarasatu Ar-Riyadha ambayo mwanzo ilikuwa chini ya usimamizi wa Sheikh Haji bin Ali, lakini kutokana na mapenzi, kutokana na huruma na raghba aliyokuwa nayo Sheikh Haji bin Ali, alimtawadha Sheikh Ramadhan kuwa mudiri wa Almadrasatu Riyadha kwa hiari yake. Hapa walimu wajifunze kitu. Sheikh Haji bin Ali alikuwa na vigezo vyote vya kuwa mudiri, kwani yeye ndiye wa kwanza. Lakini angalia mapenzi ya hali ya juu, hakuangalia yeye ni nani, bali alimpendelea mwenzake kuwa mudiri katika Almadrasatu Ar-Riyadha iliyopo hapa Lushoto, Tanga, Tanzania. Hakika ni imani ya hali ya juu. Sheikh Ramadhan bin Haji alitumikia Almadrasatu Ar-Riyadha Al-Islamia iliyoko hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, iliyokusanya wanafunzi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Mpaka sasa madrasa hiyo imetoa mamia ya wanafunzi ambao baadaye ima wameendeleza na elimu yao au wengine wameshikilia madarasa mbalimbali. Yote kwa yote, Sheikh Ramadhan bin Rajab ameacha wanafunzi mbalimbali wakiwa wanaendelea na masomo yao, takriban wanafunzi 150 wa boarding na wanafunzi takriban 100 wa khariji, yani day scholar. Sheikh Ramadhan bin Rajabu Baada ya kukaa kwa muda mrefu, Sheikh alianza kuugua mwishoni mwa mwezi wa 4 mwaka 2023, ambapo alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya tumbo yaliyomfanya kuelekea hospitali mbalimbali. Sheikh Ramadhan bin Rajabu alienda katika hospitali kama vile zahanati ya Usambara Montessori, hospitali ya wilaya ya Lushoto, Rubinisia Hospital iliyopo huko Dar es Salaam, pamoja na hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kila mmoja katika madaktari alifanya jitihada zake za kuhakikisha Sheikh Ramadhan bin Rajab anapona, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ameshakadiria. Mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 2023 majira ya mchana, hali ya Sheikh Ramadhan bin Rajab ilibadilika ghafla, na ndipo alipokimbizwa katika zahanati ya Usambara na kupewa rufaa ya kwenda hospitali ya wilaya ya Lushoto. Siku ya tarehe 3 majira ya saa 3 asubuhi alielekea wilaya ya Lushoto hospitali kwa lengo la kupata matibabu zaidi. Madaktari na mauguzi wa hospitali ya wilaya walifanya jitihada za kila namna kuokoa maisha yake, na ilipotimu majira ya saa 9 alasiri aliaga dunia na kurejea kwa Mola wake mlezi. Sheikh Ramadhan bin Rajab alirudi kwa Mola wake saa 9 alasiri, jambo ambalo lilifanya kutanda kwa kiza katika maeneo mbalimbali ya Lushoto kutokana na kupotea elimu hii ama kuondokewa na mtu mwenye elimu ya namna hii. Sheikh Ramadhan bin Rajab aliishi katika ulimwengu wa dunia kwa takriban miaka 41 yenye faida. Miaka 41 hii alipata kutoa wanafunzi takriban zaidi ya 200 ambao hawa wanafanya harakati katika maeneo mbalimbali, lakini pia anasimamia wanafunzi zaidi na zaidi katika maeneo mbalimbali. Sheikh Ramadhan bin Rajabu alibahatika kuishi katika ulimwengu huu kwa takriban miaka 41 tu. Miaka 41 yenye faida kubwa, miaka 41 yenye mafanikio makubwa, kwani alibahatika kutoa wanafunzi mamia kwa mamia ambao wengine wanaendelea na masomo yao katika miji mbalimbali kama vile Mombasa na Lamu. Lakini pia Sheikh Ramadhani bin Rajabu alipata kutoa wanafunzi ambao sasa ni walimu katika maeneo mbalimbali. Mbali na yote, amewacha wanafunzi takriban 150 waliokuwa wakipata elimu kupitia yeye. Malasafu shadid, Allah subhanahu wa ta'ala amemkhitari shekhe letu. Sheikh Ramadhan bin Rajabu aliacha familia ya wajane wawili na watoto wanne. Sheikh Ramadhan bin Rajabu alizikwa katika kijiji cha Pongwe Mbwei huko alikozaliwa. Maiti yake ilioshwa na mashekhe mbalimbali waliokuwa karibu naye kama vile Sheikh Said, Sheikh Haji, na jeneza lake likaswaliwa na Sheikh Said kutoka Mombasa, ambaye huyu alikuwa ni rafiki yake tokea zama wanasoma. Sheikh Ramadhan bin Rajabu ameacha pengo la gego ambalo kuzibika kwake ni ngumu katika kile mwenye kupenda elimu, hasa katika wilaya hii ya Lushoto. Lakini tusiache kukumbuka maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayosema, wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahyaun walakin la tash'urun, msije kusema waliokufa katika njia ya Allah wamekufa,
Hai mbele ya Mola wao wanaruzukiwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika channel yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah jalla fil ula.